Watu wa Mungu, unapokuwa umechagua kumtumikia Mungu, kuna ishara, kuna alama, kuna utaratibu wa kizamani ambao ulikuwa umeuzoea, bora uache, ambao unakuconnect na nguvu za giza au unakuconnect na ibada za shetani bila kujua. Watu wengi tumezoea baadhi ya alama, ishara na vitu na utaratibu ambao kihalisia unaona haina shida, lakini unajiconnect na madhabahu ya giza. Ishara ya kwanza kabisa ambayo ni ishara ya ibada ya shetani ambayo lazima uiache ni pale unapokojoa alafu unatemea mkojo mate. Huu ni utaratibu si kwa wanawake, si kwa wanaume, lakini ukiulizwa huwa ina maana gani hata uwezi ukajua. Wengine wanasema oh, ili sijui mara sijui haja yangu ndogo isije sijui nikaugua nini. Ndugu yangu, hapo unafanya ibada bila kujua. Kumbuka hiyo ni tambiko. Unapotoa mate yako kutema pale, umesha abudu miungu mingine, umesha abudu giza, umesha abudu kitu ambacho kitakuja kudhuru na kutengeneza connection ya giza kwenye maisha yako. Hiyo tabia iache haraka sana kama unataka umwabudu Mungu, uache kuabudu sanamu. Lakini kitu cha pili, unasoma magazeti au mitandaoni juu ya utabiri wa nyota. Nataka nikupe uhakika, kama unasoma magazeti juu ya utabiri wa nyota, mara Simba, mara nini, mara au unafata mitandaoni unasoma nyota, ndugu yangu, hiyo ni ibada ya shetani. Hiyo ni kazi ya wanajimu ambao walisema ni watu walioasi Mungu, wanaoabudu shetani, si watu wanaoabudu Mungu. Kwa hiyo ukiwa unasoma nyota mitandaoni, ndugu yangu, unajiconnect na madhabahu ya giza, na ni kitu ambacho kitakuja kukudhuru maisha yako yote hadi wewe mwenyewe ushangae. Lakini hizo tunaziita ni elimu za farak na elimu za unajim ambazo zitakukosti maisha yako yote. Lakini ibada ya tatu ambayo ni hatari, iache haraka sana, ni pale mtoto anapozaliwa, mara nywele zake za kwanza au kitovu chake kuna ishara mnafanya za giza. Ndugu yangu, acha. Mtoto akizaliwa mkabidhi kwa Mungu, chukua hivyo vitovu, kama kuna mafuta ya baraka kachovye kwenye mafuta ya baraka, kachome kitovu chake au na nywele zile, ili giza lisije likatanda kwenye maisha ya mtoto wako. Lakini ukianza kufanya ishara ishara za ajabu, itakuja ikukosti. Lakini kitu cha tatu, I mean kwenye hapo tatu, unachotakiwa sasa ni kuhakikisha unasoma kifungu cha Biblia, Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28, pale utamtajia, utamtamkia kupitia hizo nywele na kupitia hicho kitovu, uambie utakuwa juu hautakuwa chini, utakuwa kichwa hautakuwa mkia. Unatamka, alafu ukimaliza unachovya kwenye mafuta kama unayo ya baraka au maji ya baraka, unazichoma nywele au kitovu chake unakichoma, ili giza lisije au watu wa giza wachawi wasije wakachukua wakaanza kumfunga mtoto wako nyota yake. Lakini kitu cha nne ambacho lazima ukiache ni pale mtoto anapozaliwa mnaanza kumfunga vitu kwenye tumbo au kwenye mikono kama vibangili, alafu mnaweka hirizi. Hizo ni ibada za kichawi na ibada za kishetani ambazo zitamconnect mtoto na madhabahu ya giza, na unamconnect na ibada ya sanamu, kitu ambacho kitakuja kikosti maisha yako na ya mtoto wako na kizazi chake hadi kizazi cha nne. Lakini kitu cha tano ni kumuita jina la ukoo, la babu, bibi. Ndugu yangu, usifanye hicho. Unapomuita mtoto jina lile lina nguvu. Ndio maana Yesu Kristo alipozaliwa tu Mungu alikuwa ameshamwandalia jina. Ukifuatilia wakina Isaac, Mungu alikuwa ameshawaandalia majina. Kwa hiyo kuna nguvu katika jina. Hakikisha mtoto wako unamuita jina wewe mwenyewe, baba mtu au mama mtu, lakini pia mtafutie jina ambalo lina maana nzuri. Ndio maana maandiko Mithali inasemaje? Bora jina jema kuliko pesa nyingi au dhahabu safi. Kwa jina la mtoto ndo hatima ya maisha yake mwenyewe. Ukimtabilia vibaya mtoto wako kupitia jina, ataishi maisha ya shida, lakini leo ukimuita jina jema atafanikiwa na kubarikiwa. Jina litamfungulia marango. Lakini kitu cha sita ambacho nakushauri kiache haraka sana, ambacho ni ibada ya kishetani, ni kuangalia pono mitandaoni na picha za uchi na kusikiliza miziki ya kidunia ambayo ina mambo ya zinaa na inaendekeza uchafu. Vitu hivyo ukivifanya, jua unajiconnect na madhabahu ya kishetani ambayo itakuja kukosti maisha yako yote. Kumbuka watu wengi sana duniani nyota zinaibiwa. Kumbuka watu wengi sana hapa duniani wanaishi kama makapi, ambapo hakuna chochote.
Kinachoendelea kwenye maisha yao, unakuta hauwezi wakafanikiwa, kila kitu hasara, maisha hayaeleweki. Watoto tunawazaa, unakuta watoto wanaanza kubadilika, wanaanza kuiga tabia za ajabu, lakini hatujui kumbe tumemwacha Mungu, tumeanza kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Leo ukiacha haya mambo sita, nakupa uhakika watoto wako watakuwa salama, maisha yako yatakuwa salama, na utaanza kubarikiwa na kumwona Mungu kwenye maisha yako na watoto wako. Watoto wetu tuwalinde, maisha yetu tuyalinde, tutengeneze baraka na utakatifu kwa Mungu, tumwamini Mungu kupitia Yesu Kristo, na kupa uhakika maisha yako hapa hayatoharibiwa na kitu chochote hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.